Karibu sana Mtumishi Sam.
Asante. Naam.
Kwa mgeni ndio anatakiwa kujua kwamba leo tuko na Mtumishi Sam, lakini wengi huwa wanaulizaga, bwana, mbona tujamuona muda mrefu kwenye kipindi, tumemiss bwana elimu yake, tumemiss stori zake.
Eh, eh, ndio,
Yaani nimeona watu wanapitia changamoto ambazo nyingine zinatatulika kama tukiweza kurudi kwenye vitu vyetu vya asili.
ndio, ndio, ndio.
Tumekaa sana kwenye uzungu na ndio maana nadhani pia unatuponza, tunapotea.
Sahihi. Ndio, sahihi.
Lakini kama tukikaa kwenye huu uasilia wetu ambako ndo kule unakotupitisha, tunaokoa.
Ndio. Wazungu nao wanakaa katika asili yao. Sema tu kwenye wengi wanaangalia video lakini hawajaishi nao.
Aha. Okay. Sasa lakini sisi tunaiga kitofauti sana, unajua eh?
Wanaiga kitofauti sana, ndio ni kweli.
Yaani ni kama na sisi tukae kwenye culture yetu na tujue namna ambavyo tunaweza tukajisaidia sisi wenyewe.
Ndio,
Ishu ambayo iko kubwa sasa hivi na watu wamekuwa wakijiuliza pia sana, kwa nini kunakuwa kuna ndoa mpya alafu hazidumu, unasikia mmoja amefariki.
ndio, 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 ndio,
Kunakuwa kuna maandalizi ya ndoa, mahari zinatolewa, kabla ya kwenda hatua inayofuata mmoja anafariki, mpaka wengine na send off zinafanyika, mmoja anafariki, au pale tu wanapokuwa wanapotoka honeymoon, pale pale either mmoja au wote wataondoka.
ndio, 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 ndio,
Kumekuwa na hayo maswali sana, na unajiuliza kama wameweza kukaa mpaka na wakapata na mtoto au watoto, lakini wanapoingia kwenye ndoa,
ndio, ndio. Changamoto inaanza. Ndio,
mmoja anafariki. Sio kwamba labda ni ugonjwa ni nini, unasikia tu ghafla na nini, vitu kama hivyo vinatokea.
ndio,
Kuna mwingine anafanya biashara hapa na huyu anafanya hapa na wote mnafanya biashara moja, lakini wewe utoboi ila mwenzio anatoboa.
ndio, ndio,
Yaani kuna changamoto ambazo tunazipitia alafu hatujui chanzo chake kinakuwa ni nini.
ndio.
Labda ungetupitisha ili tuanze na sisi kujitafakari. Maybe tunapokwama ndio panapotufanya.
Unajua wengi wetu wamepoteza vitu vingi sana kwa kuiga vitu vilivyopo kwa sasa.
Yes.
Wanasema tunaenda kidigito, lakini wale ambao unaenda nao kidigito haipiti miezi 3 wanakuwa wanafanya matambiko mpaka wameapa majina.
Yes.
Ukiwa Uingereza, ukiwa Ubelgiji, pote hadi China, hadi Japani, Korea, kote wanafanya.
Yes.
Haipiti miezi 3 wanakuwa wanafanya matambiko yao.
Yes.
Mfano kama Wachaga kila mwisho wa mwaka wanavyofanya matambiko yao.
Yes.
Kuna kitu kinaitwa laana ya koo.
Laana ya ukoo.
Laana ya ukoo.
Okay, ndio laana ya koo.
Laana ya koo.
Okay.
Laana ya ukoo, mfano unaweza kukuta shangazi yako alikuwa ni mtu wa kuachika. Leo ana huyu, kesho ana huyu, kesho kutwa ana huyu, hivi. Bahati mbaya umauti ukaja ukamkuta.
Ndiyo.
Lazima ile cheni yake ambayo ni roho yake inayoishi itaishi kwa mtu. Itaishi kwa binti ama kijana. Unakuta kijana mmoja ana miaka 30 ashaoa wanawake watano na wadumu katika ndoa.
Hapo sasa we?
Sasa utajiuliza wanawake anaoa ndo wabaya au ni yeye?
Au ni yeye ndo anashindwa?
Na yeye mwenyewe akijitathmini anajikuta yuko sawa. Shida inatokea wapi? Kumbe ni cheni ambayo ilitoka kwa shangazi yake ama kwa mjomba wake ama kwa baba yake. Mfano, mtu unakuta kwamba hii familia ni familia tu ya watu wakioa, watu wanakufa, watu wanapotea, watu wanafanyaje hivyo. Mtu amefanya harusi leo, kama kuna siku niliingia kwenye mtandao, kuingia tu nikakuta kwamba bwana bibi harusi na ndugu zake wamefariki. Wakawa wanatoka kwenye sherehe, kwenye harusi. Kuja kuangalia, maana mimi waga nikiangalia picha naweza nikajua shida.
Yes.
Nikaja kakuta ni cheni ambayo inaishi ndani ya familia. Kwa laana ya koo inaweza sababisha maradhi isiishe ndani ya nyumba.
Okay.
Laana ya koo inaweza sababisha uwe ni mtu ambao huwezi kupata kizazi. Unajiuliza, mimi kwa nini sizai, wenzangu wamezaa na kwetu wote wamezaa. Kumbe ukweni kwako kuna mtu ambaye alikufa bila kuzaa. Kwa ile cheni inampitia kwa mmeo. Mkienda kupima mko sawa tu, lakini upate ujauzito. Ukiangalia nyuma ushawahi kuzaa, labda mtoto kafa, au uliwahi kuzaa, sasa huko kwenye ndoa upati mtoto,
Au ndio ile unaachana na mwanaume alafu mwanaume anaenda kumpa mwingine mimba ili hali wewe.
uzai.
Ah,
Umenisikia? Kwa laana ya koo inaweza sababisha yani wewe leo unaingia kwenye ndoa mpaka unatamani ungekuwa nje ya ndoa. Kelele mpaka unajiuliza hii nini?
Mm.
Yaani mwanaume akikuona hivi anaona kama mbwa. Akirudi hivi anakuona sawa, lakini akikuona hivi kwa sababu laana ya koo huwa inafunga vitu vingi sana.
Mambo yanabadilika.
Laana ya koo, laana ya ukoo, nikisema laana ya koo na wapoteza yote, ni ya ukoo, yani laana ya ukoo inaweza kusababisha mtu akawa mlevi sana.
Ya koo ni ya ukoo.
Kwa ukasikia huyu asharogwa, hamna. Laana ya koo zipo vitu vingi. Kuna maradhi, labda kwenu watu wanaugua kisukari hadi watoto wadogo.
Mm.
Kuna wengine unasikia pressure hadi watoto wadogo.
Ndiyo.
Kuna wengine kustroke, wengine bawasili, wengine unakuta ukoma, wengine yani laana ya koo ina sehemu nyingi. Kuna wengine kujinyonga. Unasikia hiyo anatoka kwenye, kama kuna kabila fulani hivi unasikia hiyo kabila kwenye kujinyonga haina, yani hao tushazoea.
Eh. Au kuna kabila ukiulizwa unaambiwa hao wanawake wana fujo sana, yani huko sio.
Huyu achana naye huko ndio kuoa. Kuna familia ambayo kuna sehemu ukioa unasikia jaribu tuone kama utaweza.
Mm.
Ina maana ile ni laana ya koo.
Kwa hiyo unakuta sio ukoo wote, lakini kwa sababu I mean, yani kuna ile ya kabila unakuta ni ukoo fulani tu, lakini sio lile kabila lote.
Sio kabila lote. Watu ndio.
Ngoja nitolee mfano, lakini watanisamee, natolea tu mfano.
Ndio.
Kwa mfano ukisema Wamachame, wanawake wa Kimachame wakorofi, utawaweza, lakini unakuta kumbe sio Wamachame wote, ila ni ukoo fulani fulani na zile laana zilizomo mule ndani ndo zinawafanya wale wanakuwa wanabeba hizo laana.
Ndio. Wakorofi. Sio wote. Ndio. Ndio, ndio. Zino laana.
Oh.
Sasa laana ya ukoo fulani haiwezi kukudhuru, ila kwenye ukoo wako lazima iwepo.
Mm. Mm.
Unaona? Huenda kuna mtu aliwahi kuanguka chooni akafa. Lazima kuna mtu atakuja kufa bila kutoa ile cheni. Kwa inatakiwa mtu anapoingia katika mahusiano au anapoanza maisha avunje cheni.
Okay.
Mfano, Mungu amekusaidia, umepata bwana wako mmoja, amekusapoti, unaenda unafungua biashara yako.
Ndiyo.
Yaani wewe utakopa mpaka duka linapotea. Yaani wewe utasimama kwenye duka mpaka unadaiwa kodi, hauuzi chochote. Yaani wewe utakachokianza kitakuwa hakiendi. Yaani wewe unakuwa ni kila unachokigusa hakiendi. Ni kwa sababu gani? Kuna laana ya koo. Kuna koo ambayo imekaa ni kwa ajili ya kutokufanikiwa tu. Kwa unapoanzisha mahusiano au unapoanzisha kitu, vunja kwanza cheni.
Okay.
Ndio maana Rebeka aliambiwa mamako aliteseka na baba mkwe wako na mama mkwe wako aliteseka sana kupata mtoto. Ndio maana na wewe umechelewa kupata mtoto. Hebu vunja hii cheni ya ukweni. Ndiye akavunja akapata watoto wawili kina Yakobo. Unaona?
Oh.
Ile cheni haikukaa hivyo hivyo. Ilienda tena kwa mke wa Yakobo.
Ah, okay.
Umeona? Kwa hizi cheni zipo toka muda. Kama leo kuna familia zingine ambazo zinatembea hadi na baba mkwe wao, hadi na baba zao. Kwenye Biblia ipo kina Rutu alifanya hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Walimnywesha babao pombe, wakaenda wakalala naye, wakazaa naye.
Eh.
Kwa zile cheni huwa zinaishi.
Mm.
Kwa kuna familia ambazo zinaishi nazo. Huenda babu yako alifanya huko. Kuna watu unakuta yeye kazi yake kutelekeza watoto tu. Kumbe babake alikuwa ni gwiji wa kutelekeza watoto kazi. Kama anafanya huyu katoa tabia nani?
Mm.
Ukifuatilia kumbe babu alikuwa ni hatari, yani huwezi amini, yani akiambiwa tu ujauzito wako tu basi anakublock na kukublock.
Uko pale unataka kuolewa, wewe ni kijana, ni msichana mzuri tu, lakini unakuwa unaingia kwenye mahusiano ambayo yanakuwa hayaeleweki, au hupati kukuoa, unapata tu wa kukaa na wewe, yaani yuko tayari akae na wewe lakini sio kukuoa. Lakini ukiangalia ndugu zako wote wameoa na kuolewa, umebaki peke yako. Maybe hili sasa ndo linaenda kuwa suluhisho kwako. Kwa hiyo kama umekaa na wewe unafikiria pia unapata mwanamke mpaka unazaa naye, mnakaa pamoja, unatamani kumuoa, hataki kuolewa. Yaani hamna sababu tu, hataki tu kuolewa. Kuna vitu kama hivi pia ambavyo huwa ndo vinafanya yani huwezi kusogea mbele na hauwezi kujua ni nini Unahisi labda kuna wenzio labda wanakufanyia vitu ambavyo havieleweki, au unajiona una bahati mbaya. Hapana. Hii namba hapa kwenye screen unayoiona hivi sasa, hebu chukua, nadhani itaweza kukusaidia na wewe ukaweza ukayafurahia mahusiano. Kwa hiyo tukisema kwamba laana ya ukoo tunaitoaje kwa mtu ambaye anajihisi labda, kwanza nitajijuaje?
Ndio.
Kama je, ni maisha tu na tabia zangu chafu zimenifanya nimekuwa hivyo, au ni mimi mwenyewe tu nilishatoaga mimba huko, nimevuruga mwenyewe kizazi? Najuaje kama hii ni laana ya ukoo na sio kwamba ni makosa yangu mimi mwenyewe?
Unajua changamoto ni moja. Ndio maana unakuta siku hizi wengine wameweka taswira kwamba wanaume wote mbwa. Lakini mbwa hawezi kutoka kwenda kutafuta chakula akuletee uweze kula. Na mbwa huyo huyo hawezi kufanya wewe usuke, upendeze na uvae nguo.
Ndiyo. Kweli, kweli.
Kwa unakuta mtu wamewapa majina kwamba watoto 2000 hawajatulia. Kwa sababu gani? Ni taswira ya wazazi wao na familia yao iliyopo. Je, mama ni mtu aina gani? Unakuta mama anatembea na vitoto vidogo. Je, binti atashindwa kutembea na wazee?
Yes. Hapana.
Hawezi kushindwa kutembea na wazee. Ila ni kwa sababu gani? Ni cheni inayoishi na inayotembea katika maisha ya watu. Ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa na tabia ya kuangalia nyumba, oa katika familia fulani, kwa sababu wanaijua ile familia ikoje, ile koo ikoje.
Fulani.
Tukiata kiandiko kwa Wakristo, kuna mtakatifu mmoja kidogo anaitwa Rita. Mzazi wake alimuozesha kwenye familia, anajua kabisa yule yeye, wazazi walimuozesha kwa sababu aliona mali.
Yes.
Lakini kumbe Daudi yule alikuwa ni muuaji na mlevi. Wakampa mtoto wao mzigo. Yule dada yeye cha ajabu, yeye aliomba Mungu mume wake afe na watoto wake wafe, ili yeye abaki bila mtoto bila nini, ajitoe nadhiri mbele ya Mwenyezi Mungu.
So, bila mume.
Kwa hiyo unapoingia katika maisha unajitambua we ni binti, kila unapotafuta kazi upati, kila unapopata mwanaume huku, mwanaume anakuwa ni mtu ambaye hatulii, mara unaletewa watoto kadhaa na huyu, mara lali ndani, sababu hizi ni vitu cheni ambazo zinaishi. Inaweza kapita kwa bibi yako, kwa shangazi yako, kwa mjomba wako, kwa baba mdogo wako, kwa nani. Unachotaka kufanya, inabidi watafute watumishi wa Mungu ama mastazi waweze kuwakatia cheni ya laana ya koo. Cheni zile zinapaswa kukatwa na wale wenye nguvu ya kuuwezo wa kiroho, wenye utambuzi. Unaangalia kwanza, kwa sababu laana ya koo huwezi ukamtupia mtu. Ile sio mkosi uchukue mpe mtu, haiwezekani ile. Ile hata unaweza ukatibiwa mpaka uchoke, lakini wapi? Ndio unajua laana ya koo imewashinda wengi kutofautisha. Kuna zingine zinakuja kama roho waume wa kiroho, kiulimwengu wanaita wana jini mahaba.
Yes.
Lakini sasa kuna majini mahaba na waume wa kiroho. Utofauti unakuwa ni kwenye vitendo. Waume wa kiroho wanamsababisha mwanamke ndiye anamchukia mwanaume. Jini mahaba anasababisha mwanaume anakuchukia ghafla bila sababu. Umeelewa? Kwa hiyo huwa wanataka kufanana, lakini kujua inakuwa ni changamoto. Kwa unakuwa ni mwanamke labda unachumbiwa, wewe ndio unakuwa wa kwanza kuharibu uchumba wako.
Yes.
Au mwanaume anakuwa na sababu nyingi ambazo hazieleweki. Yaani unakuwa ni binti wa kuchezewa tu, kuhudumiwa mtu ajali.
Yes.
Yaani akitaka kujali tu lazima kile kitu kimbloku, kinakuwa kiendi.
Yes.
Unakuwa ni mtu wa kuzalishwa tu nyumbani, una watoto karibia watano nyumbani, lakini ndoa ipati. Ndoa ya mtaani unayo nyingi tu, sogea stukai nyingi tu, ile uchumba changamoto.
We.
Mpaka mtu anazeeka, mamako mzazi mpaka anazeeka, waliahidiana ng'ombe 9, anakuja kuletwa ndama mmoja. Kwa hiyo hizi ni cheni ambazo zinaishi. Unapaswa unapata mtumishi wa Mungu, wanazitoa zile cheni. Na kutoa laana ya koo ni kazi, kwa sababu unaweza ukatoa kwako afu mwanaume hajatoa.
Okay.
Unaweza ukatoa mwanaume, mwanamke hajatoa. Unakuta umemuoa mwanamke, unapambana kweli, lakini kila unachokifanya akiendi, kwa sababu mwanamke kwao kuna cheni imembana. Yaani unakuwa ni mtu ambaye leo unakutana na mjusi, unakutana na panzi, unakutana na hichi, yani vitu ambavyo haviendi. Yaani unakuwa ni mtu unaidiwa milioni kadhaa, ghafla tu ile kazi inakata.
Yes.
Mpaka wewe unabembeleza kwenye ile milioni kadhaa, upewe hata 5,000 ufanye ile kazi. Kwa cheni inaweza kaishi kwa kupitia mwanamke au mwanaume.
Na kukata cheni hairuhusu kukata mwenyewe mpaka mwenza wako akubali. Ndo cheni huwa inakatika, ndo waga kama mko kwenye ndoa lazima aridhie.
Aridhie.
Lakini kama hawezi kuridhia inabidi mtoto wako aridhie, umchukue mwanao ndo ukate naye cheni kwa sababu damu imepita kwake. Au unapofanya kukata cheni unapaswa kitu chochote ambacho anakimiliki yeye kiwepo kwako ili uweze kukata kile cheni. Sababu laana yako inasababisha hata duka, yani wewe ni mtu wa hasara tu. Kwa laana yako ina vitu vingi, ila kujitambua. Unajitambuaje kwamba una laana yako? Ni sababu unaanza mahusiano, mahusiano yanakuwa ni ya chenga tu. Mwanaume yuko hivi, mara aende huku, atokee huku, mara hichi kiwe hivi, mara hichi. Yaani mambo madogo madogo ambayo wewe huyaelewi. Sasa ili utambue, pasa kuuliza nyumbani. Hivi nyumbani nani alikufa bila kuolewa? Hivi ni nani ndoa imemsumbua? Utasikia shangazi yako fulani mpaka amekuja kupata mtu ambaye mkewe alikufa ndio amemuoa. Mama yako fulani ameteseka kuzaa mpaka amepewa mtoto, ameenda wakachukua mtoto mtaani ndiye amepewa. Fulani babaka alikuwa mlevi kweli mpaka pombe imemuua. Fulani alikuwaga mwizi. Hiyo jina aliyoanzisha huyo alikuwaga mwizi, hatari. Kwa ile cheni huwa inakuwa inatembea. Na watu waache kuanzisha watu jina za kukuta kwenye season, ameona kwenye movie fulani, ameona kwenye ameona something fulani movie, hii jina anampa mtoto, mwache. Anampa mtu koo ambayo haitambui. Mtoto anakuwa hajielewi. Kwa kutambua kwamba laana yako imekuingia vipi ni kwa sababu kitu kinakuwa kiendi jinsi unavyohitaji wewe.
Okay.
Mimi niliwahi kukutana na binti mmoja Kenya. Kila mwanaume ambaye anahitaji kumsaidia asipokufa anapata ajali ya kilema cha maisha. Hata anapoajiriwa hawezi kukaa miezi mitatu, lazima ile hoteli au kazi yoyote ile ifungwe.
Da.
Yoyote anayejitokeza kutaka kumsaidia lazima afe, kama asipokufa anapata ulemavu wa maisha. Umeelewa? Na alishazunguka sana, nikaja nikakuta kuna mjomba wake ambaye mtu alimsaidia, alafu yeye akaenda kamuua yule mtu kwa tamaa za pesa. Kwa ile cheni ona imeacha kule kote, imekuja kuja ujombani. Kwa cheni inaweza katembea na ikaishi kwa miaka yote. Ndio maana nikasemea kwamba kuna siku tutakuja kutoa mafundisho ya mjusi. Kuna mjusi ambao ni wale mizimu ambayo imefanyiwa michafu. Unajua kuna mtu unaweza ukamchukulia mwanaume ambaye anamilikiwa na kuna siku tuliongeaga hapa kwamba mwanamke ana nguvu kubwa sana ambayo inaweza kaa ni kama nafsi ya kichawi ndani yake.
Ndio. Yes.
Kwa kuna wanawake wengine, mwana binti ya wanaotembea na wanaume za watu wakae makini. Kuna wanawake ambao wana ulinzi ambao ni kama mjusi. Mwanaume anatembea na mjusi, anaenda lodge, unashangaa mjusi anapita. Mjusi katokea wapi?
Wapi?
Kumbe ni mlinzi wa mwanamchepuko wako.
Dadeki we!
Unakuja kila unachokifanya, kila unachokifanya, kila ukifanya hichi hamna.
Kinakwama.
Yaani wewe inakuwa ni wewe ni waume wa watu tu. Upati mwanaume wako unapata waume wa watu tu. Kwa laana yako imepita katika cheni nyingi na ina mapana marefu na ina njia nyingi. Unaweza kuwa ni mtu wa gesti tu. Mwanaume mna miaka 5 wewe anakupeleka gesti tu wewe. Huyu bwana nipeleke kwake na hajaoa, hana mke. Yaani wewe ni mtu wa kuchezewa tu. Kwa watu wanakuwa siku hizi tena kidigitali sijui.
Yeah.
Wakati mtu mnaweza kumuona mtandaoni leo ana mwanaume huyu, kesho ana mwanaume huyu, mkahisi kwamba ni tabia yake, kumbe ni kitu kilichokuwa kinamsumbua bibi yake huko, inakuja kumsumbua.
Vitu.
Unakuja kumuoa binti, yani anaongea huyo, yani usipoziba sikio, yani anaongea mpaka alichokisahau ndicho anachokiacha. Kwa hiyo unakuta mwanaume hata kufanya chochote anashindwa. Kwa hiyo wanawake wengine wanasema kwamba wanaume wanasumbua, na wewe angalia ulipotoka. Au angalia huyu mwanaume uliye naye kwao kuna shida gani? Unaweza kukuta mama yake alikuwa anamsumbua sana baba yake. Kwa hiyo cheni inamgeukia yeye kusumbuliwa na mwanamke au mwanaume kusumbua wewe.
Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa ukiwa unakaa na mtu kama unaanza mahusiano, Ukiambiwa kwamba ukae mfahamiane, sio kwamba mfahamiane tu kwamba anapenda nini, sijui anakula chakula gani, rangi yake lini, birthday yake ni lini.
Ndio. Ndio. Siku mbili, anavaaje, anapenda nini?
Hapana. Jua familia yake, jua chain ya ukoo wao, wameishi vipi, maisha yao yakoje, uendelevu wa elimu.
Ndio.
Sio kwamba ili umjudge, lakini ni ili ujue wapi unaingia na ni nani unakuwa naye kwenye mahusiano.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapoambiwa mjue mtu wako kwanza, ni umjue kwa namna hiyo kwamba chain ya familia yake wako vipi, ili na wewe ujue namna ambavyo mnaweza mkasaidiana kama ukiwa umempenda kiukweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini maana mwingine akishaona huku kumekaa hivi, huku sio kwa kwenda, anaondoka badala ya kukusaidia kutatua.
Mfano sisi Wajaluo. Sisi Wajaluo kabla hujaingia kwenye ndoa, mwanamke unapaswa kwenda kwa mwanaume. Na unapoenda kwa mwanaume, unapewa tena binti unaenda naye kwenu. Kwa yule binti anapata ripoti za kule na wewe huku unapata ripoti.
Na unapata ripoti za huko.
Kwa wewe kabla mkishatoka kule ndo mnawekwa chini. Umeijuaje hii familia ikoje? Kwa sababu unapoingia katika familia kuna wambea wanaotoa ripoti. Hii familia sijui kama utaiweza. Kwa hiyo ukishapata ukajaji zile ndo unakuja kwa utachagua niisaidie hii familia kuitoa kwenye cheni ama niendelee. Maana huenda umepelekwa ukakuta changamoto, mama mkwe mchawi wa kupindukia. Kwa wewe utaishije? Utajua jinsi gani ya kuokoa. Kwa hiyo inabidi wewe sasa unapoingia ndo unaangalia jinsi gani ya kuvunja cheni, kwa sababu uzuri wa cheni, unaweza kuvunja cheni ya mmeo, unaweza kuvunja cheni yako, na unaweza kuvunja cheni zile zote za laana na mkakaa sawa pia. Hilo pia linawezekana.
Wow. Leo basi tumeweza kujifunza mambo mengine makubwa zaidi. So ukiwa unakaa na mtu, sio kwamba uanze kumjua yeye binafsi, yani na vitu vyake tu vile anavyovipenda yeye na siku zake ambazo ni nzuri, sijui birthday yake na nini. Ijue familia yake, ujue ukoo wake, jua wapi unaingia, hata mahusiano yake, kwa sababu wakati mwingine ndio ile pia alikuwa na mtu mwingine kazaa naye kule, ukoo mwingine ambao ulikuwa una masekeseke, akija huku na yule mtoto, ile damu aliyobeba huku inaweza pia ikasababisha na wewe huku na ndoa yako mpya usikae.
Ndio. Kabisa, ndio.
So now unaona haya ndio mambo ambayo unatakiwa kuyafuatilia. Mimi ningekushauri tu kama unaangalia hivi sasa The XO Show, namba iko hapo kwenye screen. Ama pia unaweza ukaingia kwenye social media zake ukawasiliana naye, utapata kujua mengi zaidi na ataweza kukusaidia kwa kile ambacho wewe unakipitia. Huenda ikawa sio hiki tunachokizungumzia hapa sasa hivi, lakini ukawa umekumbuka una jambo lako na unaona kabisa kwamba msaada ataweza kukupatia yeye. Mimi niko kwa ajili ya kukusogezea connection za wewe kupata suluhisho ya kile ambacho uko nacho. Kama sio wewe, mtu wako karibu, rafiki yako, shoga yako, hata mdogo wako. Hii hapa ilikuwa ni The XO Show. Mimi naitwa Tira.
Naitwa Mtumishi Sam.
XO, unanirudisha mahaba, niko tabani, njoo nipoze moyo.